Mfungua Wakolosai 2. Nataka tuangalie kitu pale. Mimi naamini kwamba kama sio wote, kuna watu wataelewa. Mlango wa 6 mstari wa 6 wa Wakolosai 2. Angalia pale 6. Mtende haraka haraka. Anasema hivi: basi kwa kuwa mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye. Tulisoma last week I think. Anasema enendeni katika yeye. Enendeni katika yeye. Amesema since you have accepted Christ Jesus as a Lord, live in union with him. Hajasema toka nje, amesema enendeni katika yeye. Kwa sababu ushindi upo kwenye kuenenda au kuwa na umoja au kuunganishwa, in union with conformity to him. Maana yake ni ile hali ya kutoka kwake, watu wa Bwana. Maana yake ni kuwa wewe na yeye ni kitu kimoja, kwa sababu union inamfanya mtu mmoja, watu wawili kuwa mtu mmoja. Sio naelewa ninachosema. Ndio maana tukiwa na umoja, ukisema unasema Tanzania kwenda umoja, wanachomaanisha ni kwamba tuwe na kauli moja, tuwe watu wamoja, tunawaza mamoja. Sio unanielewa ninachosema? Hii inamaanisha, maana anasema union with Christ. Anasema live in union with Christ. Hajasema nje, amesema in union. Maana ukiishi kwenye umoja huo, maana kwa lugha nyingine apia wewe unavyoapia anaonekana sio wewe, inaonekana ni union, watu wa Bwana. Ukiingia katika ulimwengu wa roho, kinachoonekana ni union, umoja. Yaani maana yake mnaonekana wote. Imagine Paulo anawa encourage kwamba kuna namna, kuna uwezekano kwamba mtu mmoja wakawa watu wawili, yaani watu wawili wakawa mtu mmoja, na wakiapia wakiishi kwenye hiyo, maana yake ku live in union, maana yake hakuna tofauti. Kuna mtu anasema, kwa hiyo unasemaje? Nasemaje hivi? Let me tell you, ukiishi kwenye umoja, watu wawili mkaamua kitu kimoja, nguvu inakuwa moja. Kwa the same power nilionayo na the same power utakuwa nayo itakuwa the same kama tuko kwenye umoja huo. Sasa unazungumza nini? Katika ulimwengu wa roho is the same. Hata mimi na wewe kama ukinifuata mimi alafu kwa unaamini mimi nachoamini, tunakuwa na power moja. Yaani hatui separate. Acha niwaache hapa. Bwana umwa vichwa. Umenielewa mtumishi? Yaani mimi na wewe, yaani wewe ukiona una, kwa sababu tuna union. Hata ukiamka uweze kuomba, ukifikiria una mtu ambaye mna union naye, ukianza tu kuomba you feel the same power. Sasa watoto wachanga hawezi kuelewa. Ninazungumza watu ambao wana different experience katika masuala ya kiroho. Hii at least unatakiwa kukua. Mimi sijasema, unafahamu sisi hatubebi nguvu kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anatufuata. Ndio maana mfumo wa maisha yetu ni wa kujitenga zaidi kuliko kuonekana onekana sana. Kwa sababu inabidi ukue, kwa sababu wewe unapokuwa na watu wanakuwa nyuma yako. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Kwa sababu kuna union, there is a union, watu wa Bwana. Sio kwa sababu wewe unaweza ukafikiria mimi ni Mungu alafu wewe ni shetani, kwa hiyo inabidi umfuate Mungu. Hapana, sisi wote ni wana wa Mungu, tumefungwa kwenye umoja wa roho. Inamaanisha kuna wengine wamepewa mamlaka tofauti tofauti katika masuala ya kiroho. Inamaanisha ndio maana Paulo akasema follow me as I follow Christ. Alimaanisha nini? Maana yake mimi kama naendelea kukua mbele na kuendelea, unaweza kufanikiwa ukiwa na mtumishi wa Mungu ambaye umwamini ukaendelea kumfuata, automatically mnaanza kupingana katika masuala ya kiroho. Maana yake union inakufa. Ile union ikishakufa, kwa lugha nyingine unakuwa a follower but sio mwenye umoja na huyo mtu. Kwa lugha nyingine, kama kuna mahali umestruggle, even ule umoja hautambulishi kwamba kuna struggle mahali fulani, watu wa Bwana. Hii inamaanisha kama kuna umoja, ndio maana mtumishi umejuaje? Sio kwa sababu amejua, kwa sababu kuna umoja. Maana ukikaa kwenye ule umoja, I feel kabisa kuna kitu kwa mtu fulani na jina lake nalijua. Sihitaji kumuuliza Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ametupa uwepo, ametupa macho ya kuona katika ulimwengu wa roho kwa different character, kwa different feelings, watu wa Bwana. Ile wewe unaweza ukajua fulani hajaomba siku tatu, manake kuna namna anatishia hali ya umoja. Ndio maana ukimpigia simu sauti yake ukisikia, unajua umoja ulipoanza kupata shida. Manake kwa lugha nyingine, tuna huyu mtu tusipomsaidia akaomba, anaweza umoja wetu ukapata shida au ukaathiriwa. Sasa kuna mtu anamuuliza, mtumishi umejuaje? Sisi unajua ni kauli ya watu wachanga. Ile mtu mchanga akiuliza na but wewe unatakiwa ujue tumejuaje. Yaani maana yake imagine ukikaa sehemu unaweza ukajua tu huyu njia.
It's very simple. So mimi sihitaji sijui nianze kupata ndoto na nini. Union is very important kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna union. Mimi najaribu kukupa ufahamu nielewe. Ndio maana kaa na watoto wako kwenye union katika ulimwengu wa roho. Utajua mtoto wako kuna namna ameanza kumisbehave. You know. Yaani maana yake uhitaji mtu akwambie, kwa sababu kuna the way mnafikiri ile contact inaanza kupotea katika ulimwengu wa roho. Unagundua tu kuna njia ameenda sio. Sasa the same way katika ulimwengu wa roho. Hii ni rahisi hata kuelewa. Hata ukiwa na gomvi kwenye ndoa, mtagundua mnaishi nyumba moja, but kuna distance between wewe na huyo mtu. Kuna a wall, ukuta. Na kila ukijaribu kuupanda mnaishia kugombana. Kwa sababu kinachounganisha ndoa sio mwili, ni mwili mmoja, but spiritually ndoa inaunganishwa na mambo ya kiroho. Ndio maana una realize kwamba huyu mtu niko naye njia moja. Akianza kujidistance, you feel lonely, empty. Kwa nini ndoa inafungwa kanisani? Ili kuidhinisha ule umoja ndani ya Kristo. Kwa lugha nyingine, maana yake ndoa, ninyi mkikubaliana, Mungu anawa connect. Anasema alichokiunganisha Mungu. Sio Mungu amekwambia fulani lazima umwoe fulani. Ziko special za namna hiyo, but sio zote. Kwenye Biblia hakuna alioa. Hata Yakobo alifight juu ya ndoa yake. Mungu hakumwambia amuoe nani. Yeye alimpenda nani? Yeye alimpenda Rachel. Alafu baba mkwe akasema akampa Lea. Sasa muunganiko wa kwanza ulikuwa na nguvu kuliko Rachel. Hata alikuja kumwoa Rachel, Rachel bado aliendelea kuchemsha. Bado Lea aliendelea kuwa na nguvu, watu wa Bwana. Maana muunganiko wa kwanza always ni wa muhimu kuliko wa pili. Sasa Mungu akasema, Mungu alimwambia, Mungu hakumwambia chochote. Alikaa miaka 7, amehaso miaka 7. Kwa nini Mungu hajatokea amwambie kwenye ndoto, nani we baba yake Lea, mpe mtoto wangu? But tunaona Isaka aliambiwa akamtafutia mke. Maana Isaka alikuwa na mpango wa kuoa, watu wa Bwana. Acha niwaache hapa. Kwa alipofikisha miaka 40 Isaka wakasema kamtafutia mke kule kwenye nyumba ya familia ya Abraham, yani upande wa mama yake mdogo. Wakaenda kumtafutia upande wa mama yake, wakamtafutia mama yake Isaka, wakampatia mwanamke upande wa nani? Wa Isaka. But unafahamu alimpa ishara ni Mungu, malaika yule, kwamba namna kumpata mke. Wakati Isaka yeye alikuwa amekaa tu anakula bata, haelewi kwamba analetewa mke wala. Sasa kuna mambo sisi kufundisha watu wa Bwana saizi, lakini hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, union inapomaanisha ni kitu kimoja. Yaani maana yake ni watu 10 wamekuwa mtu mmoja katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukifollow kwenye kanisa unaloliheshimu na ukaheshimu kila mamlaka kwenye ile eneo, maana yake mnakuwa na umoja, watu wa Bwana. Unafahamu kanisani unaweza ukawaambia watu nendeni left. Lazima kuna wale rebellious wanakwambia, kwa nini bwana sisi mtumishi mwenyewe, si unaelewa? Maana unafahamu hao ni aina ya watu ambao kwenye kanisa hawawezaki kukosekana. Sina uhakika kama saizi wapo hapa, but mimi naamini kabisa kwamba lazima kuna wawili watatu ambao watu wenyewe wanaamuaga tu, wanaweza wakaamka asubuhi na mafundisho yako wakaweka kwenye kabati wakayatupa huko, wakaanza mambo yao mengine. Si unaelewa ninachokisema? Hao ni watu ambao unafahamu katika umoja, yani maana yake hamna, unaona utashangaa kwenye kuna connection katika ulimwengu wa roho, you don't feel hao watu and you wish to feel them katika ulimwengu wa roho, manake wakae kwenye ile union, umoja ule, ili waweze kuwa leaded, waweze kuongozwa, watu wa Bwana. Kwa sababu katika kanisa hatuongozi tu watu kwa sababu wanakuja kanisani, tunaongoza watu ambao wame align na utaratibu. Yani you feel, kwa sababu mtu huyu ukiinvest kwake siku mbili amepiga hatua, inamaanisha kwa sababu bado yuko kwenye union. Manake kwa lugha nyingine, nikikuombea sasa hivi hapa ukasikia nguvu za Mungu, the same power utaoperate huko huko unapoenda, watu wa Bwana, kama hujaondoka kwenye union katika jina la Yesu Kristo. Inamaanisha hii ni mojawapo ya knowledge kwenye kanisa watu wengi hawajui why kuna a man of God mahali fulani amekaa, why kuna Mkristo, why si kuna nani, why si kuna shemasi. Watu wote mnapaswa kukaa kwenye union moja. Mkikaa kwenye umoja, ndio basi muwe na nia moja na roho moja, na hii inamaanisha na Bwana mmoja, wote mnakuwa kitu kimoja katika ulimwengu wa roho. You become so powerful katika jina la Yesu Kristo. Inamaanisha mkiwa na union na mimi mkaniombea even maombi ya nusu saa, na I can sense your power. But mkiwa kinyume na mimi mkaniombea hata siku nzima, naweza nisijisikie chochote. Kwa sababu gani?
Maombi yanaoperate na umoja katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha, ndio maana anasema Yesu Kristo, sisi anasema kaeni kwenye union pamoja na Kristo. Maanake ukishatoka nje ya Kristo, maanake ukaishi kwenye utaratibu mwingine ambao sio Kristo, maanake ni kwamba you become emptyless and powerless. Ndio maana unakuta kwenye kanisa watu wengi sana ambao wameokoka, wengi wameokoka, wanapigana vita vya giza. Wengi unawakuta wako nje ya union, kwenye ule umoja wa Kristo. Maanake kwa sababu wana fight battle ambazo Mungu hakuwafundisha kuishi maisha. Kwa sababu huwezi Yesu akajitoa kwa gharama kiasi hicho, alafu leo bado tunaanza kupambana na kuzimu, wakati yeye alienda kuzimu akapafunga watu wa Bwana, akachukua funguo akaondoka nazo, tena akadeclare kwamba ufunguo wa kuzimu na mauti ninao. Manake ukitaka kufa uhitaji kumkemea shetani. Unaposafiri barabarani unapaswa ukae kwenye union na Kristo, kwa sababu that union will cover you. Kama kuna mipango ya ajali haitafanikiwa kwa sababu ile union, watu wa Bwana, kwa sababu mwenye kuzimu na mauti uko ndani ya Yesu Kristo. Maana devil hana access na mauti yako, watu wa Bwana. Devil hana access na wewe kukusumbua. Kuzimu hakuna access ya kukusumbua usifanikiwe kwenye hii dunia. Unafeli kwa sababu unaondoka kwenye union, watu wa Bwana. Unaishi kwa imani, unaondoka kwenye ule umoja, unaishi kwenye utaratibu mwingine ambao sio faith. Automatically una disconnect yourself from that union. And how will you notice? Hata watu waliokuzunguka wanaanza kufeel empty, wanaanza kujisikia kabisa wamekupoteza. Uzima anao Yesu, aliyekuponya ni Yesu. Kwa nini ukapambana na shetani juu ya uponyaji? Confusion is real kwenye kanisa la Bwana. Wewe nisikilize tu, wewe niamini wewe mwenyewe. Kuna siku utaelewa au kumwamini mtu mbaya. Ulimwamini mtu sahihi. Biblia inasema aminini manabii zao na mtathibitika. Sio unachokisema? Kwa lugha nyingine tunachokuambia ni uthibitisho kwamba kila kitu kinawezekana. Mwenye uzima ni Yesu. Malaria haina nguvu kuliko Yesu. Kwa kazi ya magonjwa ni kukutoa kwenye umoja. Kazi ya shida ni kukuondoa kwenye umoja. Shetani anauhinda nini? Anajua kabisa ukishatoka kwenye ile union, you will never go anywhere. Angalia katika ulimwengu wa roho, nini kinatokeaga watu wa Bwana? Kwa nini ukipata shida ugomvi unaanza na Mungu? Kwa sababu uhuru wako haupo kwenye maombi. Uhuru lazima uwe nao kwenye union. Lazima uwe nao ndani ya Kristo. Kuna kitu lazima ukijue ndani ya Kristo, then una apply kwenye maombi. Naamini kabisa leo unaanza kunielewa baadhi ya vitu. Kwa nini kuna vitu kwenye maisha yako havisogei? Au vinaweza vikaanza vina dalili afu baadaye dalili yote inaondoka. Niliwahi kumwambia mtu, the only dalili nilionayo nzuri ni Yesu Kristo. Kila siku nikiamka ameniempower. Yani as long as I'm alive ni dalili kabisa kila kitu kitakuwa alive. Sijui mnanielewa ninachokisema. Siku ukitoka kwenye maombi ya kusema Mungu naomba kazi, na siku ukifika kwenye level ya kuamuru kazi, kuna sehemu umesogea. Siku manake una deserve to have a good job. You deserve to have a good company. Kwa sababu Mungu aweze kukufundisha uhuru, then ukamwambia una uhuru, unamtangazia yeye tena. Umeniambia nina uhuru, mbona uhuru siuoni? Huwezi kwenda kumshtaki Mungu kwa sababu Mungu alichokisema ni kweli, na Mungu alichosema ni ndio na amina. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, nikishajua na uhuru, kazi yangu ni kuapply uhuru wangu, kuutamka usiku na mchana, kudeclare uhuru wangu, kuamuru vinapaswa kuamrika. Mimi ni mtawala pamoja na Kristo. Mtawala hahitaji kukaa kila anaanza kumwambia Mungu, naomba. Anasema ninaamuru jambo hili, nikifika ofisini leo limekuwa solved. In Jesus name. Sihuzuri vitu vya kijinga. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, baada ya mwezi nipate kitu fulani. Sio unaweza kusema. Alafu ukishaamuru unatembea kwenye imani yako. Maana yake sikiliza, usitafute imani ya community. Sasa baada ya mafundisho nitakufundisha maombi yake. Tuachane na maombi. Maybe inaweza kuwa wiki ijayo. I will teach you prayer. Maana yake nilichojifunza sasa, nikimaliza kufundisha kila kitu naanza kufundisha maombi specific za kudeal na hicho ya kusimamia na hilo somo ulilosikiliza. Ndio maana nasema since we have accepted Christ Jesus as the Lord, live in union with him. Kwa sababu kwenye union ndio kuna ushindi.
Ulishawahi kumtafuta mtu mwenye umoja na mtu mwingine, hata ujaribu kuwatenganisha haiwezekani, kwa sababu wale washafika na umoja, manake kwa lugha nyingine wameshatembea sana kiasi kwamba wale watu hakuna cha kuwatenganisha. Ndio maana ukiona una rafiki ambaye amepewa maneno yako amekasirikia, huyo sio rafiki. Na yani akikasirika kipindi hicho amekupa distance, yani na wewe mpe so distance, mweke na ukuta, akikuja na ukuta. Maana rafiki mzuri hawezi akajidistance kwa sababu ameambiwa maneno. Sio huyo rafiki mzuri kama ameambiwa maneno anakupiga he, wewe umeenda kunisema huko. Ni kweli au? Haya, nimekuamini wewe kuliko yule. Sio yani like huyu ndo rafiki watu wa Bwana. Sio ambaye eti amesikia vineno vile vitatu eti unaona anaanza kumisbehave. Unamsema mambo poa. Are you okay? Yes. Ha? Kwa hiyo maana yake tumekaa kipindi chote hivyo, katika yote uliambiwa kuna action yote umeziona. Ha. Kwa nini ule unifuate kwa muda? Yaani na wewe mmoja hapo na kuacha. Kwa sababu umoja tulionao maybe haukuwa umoja mzuri, maybe haujakuwa enough kutengeneza mazingira kwamba hatuwezi kutakatengana. Ndio maana Jonathan alimfuata Daudi akamwambia the way anavyompenda na the way ambayo yuko tayari kusimama na David na kumpa siri zote za nyumbani kwa baba yake. Kwa maana yake Jonathan alivunja umoja wa baba yake akajiunga na Daudi. Angalia favor ni kitu cha ajabu watu wa Bwana. Yaani mtoto wa adui yako anakuwa rafiki yako, na ndio mtoto anaaminika kwa baba yake. Na baba yake kwa sababu hayupo spiritual, hafahamu Jonathan ameshamwacha siku nyingi sana. Taarifa zote za nyumbani kwa Sauli zinapelekwa kwa Daudi. Daudi anafahamu Sauli ameamkia left na right. Anajua kwa sababu Jonathan kambetray baba yake kwa kumletea taarifa. Ndio maana Yesu Kristo alienda kuzimu, akatuleta taarifa za kuzimu. Akasema nimepafunga. Yaani katika breaking news Yesu alifanya ni kufunga kuzimu. Baada ya pale hakuzungumza chochote, akasema tena you know nani sasa inabidi mkae nani na nyinyi muende kuzimu mkahakikishe nimefunga. Hapana, alisema nimepafunga kuzimu. No wonder unasikia mtu anakuambia nilikuwa kuzimu jana. Aliendaje? Aliendaje? Mstari wa pili unasema hivi, unaofuata. Anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama alivyowafundisha, mkizidi kutoa shukrani. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kama jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mstari unaofuata anasema maana katika yeye mnakaa ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi. I love this verse actually. Anasema katika yeye unakaa ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili ambaye ni wewe. Kwa hiyo ukamilifu wa Mungu wote ambao uko ndani ya Yesu Kristo tunauona kupitia wewe. Yaani maana yake you come on somebody, watu wa Bwana. Kwa sababu Yesu Kristo hayupo katika mwili tena, watu wa Bwana. Yeye yuko katika roho, but katika mwili kuna wewe. Ndio maana mkikaa kwenye ile union katika ulimwengu wa roho, yule Yesu Kristo ambaye ukamilifu wote wa Mungu umewekwa ndani yake, tunaanza kuexperience kupitia mtu fulani, watu wa Bwana. Tunaanza kuona mwili ukitembea mahali fulani na udhihirisho na ukamilifu wote wa Mungu ukitokea. Alafu na mtu amekaa kwenye kanisa anakuambia mafundisho na elimu za uongo ambazo sio Kristo. Kufundisha laana za ukoo sio Kristo, sio mafundisho ya Kristo, ni mafundisho ya laana. Maana ni mafundisho ya Torati. Yesu alikuja kukamilisha Torati. Kukamilisha ni pamoja na kuondoa vile ambavyo vilikuwa vimekuwa stagnant, kwamba Torati haina power kama Kristo tena. Kama Mungu alitembea kwenye sheria, Mungu amebadilika, ana operate kwenye neema. Watu wa Mungu, wewe una neema kubwa sana, na utimilifu wa Mungu wote uko ndani yako. Kwa sababu gani? Mmefufuliwa pamoja naye na kuketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ndani, sema ndani, ndani ya Kristo. Sio tu mmefufuliwa pamoja na kuketishwa, mko ndani ya Yesu Kristo. Maanake mna union, mna umoja, a congested city, watu wa Bwana, katika ulimwengu wa roho. Maanake you guys are not far. You are very, maanake so close, maanake nyinyi wamoja. Yaani kwa lugha nyingine, Christ anachotamani kwenye maisha yako ni ukiapia sehemu utimilifu wote wa Mungu kaonekane kupitia wewe ambaye ni mwili, kwa sababu yeye hakai katika mwili tena, watu wa Bwana. Yeye katika roho, but katika yeye utimilifu wote wa Mungu Ulionekana. Mstari unaofuata anasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa, kichwa cha enzi yote na mamlaka. Anasema hivi, you have been given full life. Sema full life. Kama mtu hajui Kiingereza mwambie full life ni nini? Full life. Ukishasikia simu yangu iko full, anamaanisha imefika 100%. Yaani maana yake kwa lugha nyingine you are brand new. Anasema full life in union with him. Ukishakuwa in union with Christ, you have a full life. He is a supreme over every spiritual ruler. Unatamani hata umshike mtu mmoja umkamate na umtandike, watu wa Bwana. Sio ambaye anakemea ujinga kila siku, watu wa Bwana, na ambaye anashindwa kulala usiku, anaamini kuna nguvu za giza zinatembea. Anasema hivi, let me tell you. Mimi sijui nasoma Biblia gani. Maybe hebu kama mtu tafsirie mahali andiko. Anasema is a supreme over every spiritual ruler and authority. Every, sema every ruler. Kwa maana kama kuna other spiritual in your place is over. Ni ndio mkuu wa hizo roho. Ni supreme leader, watu wa Bwana. Hujasikia supreme leader mahali fulani kule Iran, hujasikia supreme leader. Maana kuna rais alafu kuna supreme leader. Supreme leader ana nguvu kuliko rais wa nchi. Yeye ndo maamuzi, rais wa nchi ni kama tu ceremonial leader pale. But maamuzi yote yanatoka kwa supreme leader. Ndio Marekani ikaenda ikampiga supreme leader, ikajua itawavuruga wale jamaa. Kaamka asubuhi akakuta wajamaa hawajavurugika, wako vile vile. Wajamaa wametengenezwa kwenye umoja. Yaani maana yake kwenye umoja wa kidini. Kwa hiyo ulipompiga tu walikuwa wanampiga wao, upinzani wao usiingilie. The moment wamemuua supreme leader, walivyoamka kesho asubuhi wako pamoja na nchi yao. Trump anawaambia andamaneni na Netanyahu, wala mpaka leo. Ni moja ya mfano wa ajabu kwa nchi ambayo wananchi wanalalamika, wanaonewa, walikuwa wanaandamana wakauawa wa kutosha. Lakini siku walipokuja baada ya hata kuchukua mwezi mmoja nadhani, akaja akaoa the same person anawaua, wakabadilika, wakaanza kulalamikia mataifa mengine kwamba ni kwa nini mmemuua kiongozi wetu, tuko pamoja na nchi yetu. Kwa sababu Marekani walijua wakiwapiga kesho asubuhi watu wataanza kuriot mtaani, watasema ondokeni, ondokeni. Maana it was very simple that way, kwa sababu hakuna a supreme leader. Supreme leader anatoa maamuzi. Rais hawezi kusema hata jeshi kumpiga mtu, is only a supreme leader ndio ana mamlaka kusema jeshi fanyeni, fanyeni hivi. Sasa chungua maisha yako right now. Jesus ni supreme leader wa spiritual ruler wote, ikiwemo devil, kwa sababu devil naye ni spiritual ruler. Maana devil naye ni mtawala wa kiroho, watu wa Bwana. But Yesu Kristo ndo kiongozi wao wote. Upande huu wamekula sio nini, hebu acha nao. Let me tell you guys, upande huu unani entertain kidogo. Sikia. Yani imagine Jesus is the supreme leader over every, not under, over every spiritual ruler and authority. Amplified Bible akasema he is the head of all rule and authority and every angelic principality and power. Natamani kuokoka tena mara ya pili. I need Jesus, I need Jesus. Now I know I need Jesus. Watu wa Bwana, how can you? Yaani ukiniitia sasa unisalishe sala ya toba niokoke. Wala simkatai Yesu. I need Jesus, watu wa Bwana. Kwa sababu imagine wewe ndio mtoto wa supreme leader. Yaani mimi ni mtoto wa supreme leader ambaye yuko over every angelic principality and power. Inamaanisha hakuna demon is over me, watu wa Bwana. I am free kwenye masuala ya darkness. I am free kwa kuwa attack ya mapepo from today, watu wa Bwana. Hii inamaanisha I am a supreme, kwa sababu yeye aliye ndani yangu aliyepewa kila kitu anaishi na mimi, watu wa Bwana. The fun thing, mimi na yeye ni kitu kimoja. Tukiapia katika ulimwengu wa roho, ninaapia na supreme leader ambaye yuko over every spiritual ruler and authority. Maanake there is no authority on this earth ambaye ina power ya kunikalisha mimi mahali nisiendelee mbele, watu wa Bwana. There is no any darkness. There is no any disease in this world. There is no death katika ulimwengu wa roho ambaye ina mamlaka kuniambia mwisho wako hapa, because I have a supreme Watu wa Bwana, a supreme ruler katika ulimwengu wa roho. There is no angelic power, whatever principality wanazoziita za kila namna ambazo zina uwezo wa kuattack my business from today, because when you attack me, you attack a spiritual leader, a spiritual ruler. Imagine me and him, we are one. Why church, kanisa la Mungu, tunashindwa kupata ufahamu kiasi hichi? Why are we suffering every day? If we are suffering after suffering after suffering. Jesus, mtu anakwambia unafahamu shetani ana nguvu. Let me tell you, devil ni spiritual leader kwenye darkness, but Jesus is over, is a supreme over every spiritual ruler and authority. Inamaanisha every spiritual being, the leader ni Jesus Christ. Katika maisha yako hukuwahi kukosea kumwamini Yesu? Let me tell you, because ndio umeanza kuishi healthy life, ndio siku maisha yako yameanza kuwa na furaha, kwa sababu unafaa ukiwa na umoja. Kinachotukosti nini kwenye kanisa la Bwana? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho tunaondoa, tuna disconnect, we disconnect ourselves from him. Then we are look victory kwa maombi. We are fighting. Victory hazipo kwenye maombi, watu wa Bwana. Victory iko kwenye ukweli. Anasema once you know the truth, the truth will set you free. Huwezi kuomba kitu ambacho hujawekwa huru kwanza kwenye fahamu, watu wa Bwana. Ukishafahamu kwenye fahamu na huo uhuru, unachokifanya ni kusimama na kudeclare kwenye ulimwengu wa roho. Then you speak to other spirit to understand there is this person anaitwa fulani kwamba hapaswi kuzuiliwa au kuzuilika kwa namna yote ile. Kwa sababu gani? It is not about me, it's me through the supreme ruler. Therefore alipogundua kwamba kanisa limefanikiwa kumpiga piga tu na wakajua anampiga wrong, kwa sababu mtu anaenda kwenye vikao vya kuzimu. Ufunguo wa kuzimu anao Yesu. Sasa wewe kikao kilifanyika saa ngapi umejua? Yaani maana hicho kikao umejuaje? Unajua kanisani unaweza kukuta mtu amevaa tai lakini ameshakuwa kichaa. Kwa sababu kuenda kupiga vikao vya kuzimu huo ni ukichaa. Kwa sababu kuzimu, Biblia inasema funguo za kuzimu anazo Yesu. Kwa sababu alipoenda kuzimu alipafunga. Kwa inabidi uende kwa Yesu Kristo umwazime funguo. Then ukaangalie kuna kikao ili nao umsaidie Yesu na asiwe under attack. Unasikia mtu naenda kuzimu na mapanga. We kuzimu unahitaji mapanga. Unajua uhuru tulionao mwingi ni wa kuomba na sio kufanikiwa ndani ya huyu Kristo. Tunaweza tukaomba, but let me tell you, I want to change your mind. Wangapi kwa tayari kubadilisha wako? Sasa lazima uamue. Unafahamu biashara unazozifanya sio biashara ndogo. Maybe kama una maono, but kama una maono makubwa, the only thing unachohitaji ni kukaa kwenye umoja na Yesu Kristo, alafu na kuamini kila alichokifanya. Yaani Yesu alichokuja mission yake ni kuweka huru ili wewe usio na kitu cha kukuzuia tena. Kwa sababu ukishaka kwenye ile unity, ukishaka kwenye union, automatically you become so powerful na unakuwa above every spiritual power, principalities za kila namna, watu wa Bwana. Na siku ukiwa hivyo ndio umekuwa huru. Kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza lazima uamini kwamba hicho kitu ndio kile Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza wa kila kitu, watu wa Bwana. Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza wa kila unachokitafuta. Inamaanisha kama yeye anakaa pamoja na wewe, manake in spiritual world there is no difference between you and Christ. Ndio maana watu wengi wana argue how come Jesus is God, because hakuna different kati ya Yesu na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umoja waliokuwa nao. Anasema ukiniona mimi umemwona Baba. Hii inamaanisha manake yuko kufanya mapenzi ya baba yake. Kwa lugha nyingine anachomaanisha mimi na Mungu ni kitu kimoja. Manake Hakuna tofauti, kwa sababu wote malengo yetu ni kufanya ABCD. Ndio maana akasema mapenzi yako yafanikiwe hapa duniani kama yanafanikiwa huko mbinguni. Sasa ukiweza kufanikisha mapenzi ya Mungu duniani kama Mungu anavyotaka kuyafanikiwa kule mbinguni, automatically umeanza kuwa na ile union with Christ. Haya ndio fahamu kwamba unafanikiwa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni hapa. Sijui ninachosema, lazima mbingu zifahamu kuna mtu ambaye amefanikiwa kupitia Kristo, ambaye hakuna mamlaka inaweza kumkalisha chini ya giza, watu wa Bwana. Manake ukileta ugonjwa kesho naamka na uzima, watu wa Bwana, because I have a healer in me. Hii inamaanisha mimi napaswa kuactivate uponyaji tu ndani yangu na kuamini uponyaji. Taarifa zote za magonjwa I don't have interest nazo.